Mtazamaji wa Wasafi Media, tunaendelea kuku-update na taarifa kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Hapa ni nyumbani kwa baba wa marehemu Dr. Mwele Malecela ambaye amefariki kule nchini Uswisi Februari 10 mwaka huu 2022. Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amefika hapa kwa ajili ya kutoa pole, lakini pia kutoa rambirambi kwa familia ya mzee John Malecela ambaye ndiye baba wa marehemu. Wasafi Media inaendelea kukuripotia taarifa kutokea nyumbani kwa mzee John Malecela. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, endelea kutufuatilia zaidi.
Mwenye ile mic.
Baba wa mbinguni anafahamu kabisa dada yetu Mwele. Mwele alifanya kazi njema sana, alifanya kazi njema kwa nchi yetu, alifanya kazi njema kwa wagonjwa aliowahudumia, aliliinua jina la Tanzania kimataifa huko alikokwenda kufanya kazi. Kwa kina mama wa Kitanzania, huyo ni mama shujaa kabisa. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu shukrani kwa kutupatia binti huyu Mtanzania ambaye alisimama na kunyanyua bendera ya nchi yetu kule alikokwenda kufanya kazi, lakini hata hapa nchini katika tafiti alizofanya ni akina madaktari wachache sana ambao wanajielekeza kufanya tafiti za kuweza kutatua matatizo ya magonjwa ambayo yanasumbua wanadamu na hasa hapa Tanzania. Kumbe baba yetu Mheshimiwa John Malecela, umtukuze Mungu, umsifu Mungu, alikupa binti mzuri. Angekuwa ameishi maisha ya ovyo ovyo tungesikitika zaidi, lakini tunaamini kwa kazi hiyo njema Mwenyezi Mungu atampokea. Na baba ufarijike kwa maneno hayo, lakini pia familia nzima muone kwamba Mungu alitupa zawadi kupitia kwako, taifa zima linamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Mwele. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni. Basi na Mwenyezi Mungu awasindikize mpaka dakika ya mwisho kwenye nyumba yake mtakapokwenda kumpumzisha. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Watakuja hapa kwenye nguzo hii kushoto kwangu hapa, watakabidhi kwa familia kama kuna rambirambi yoyote basi watakabidhi kwa familia hapa. Tunakuhitaji hapa, na kwa upande wa rambirambi naomba muone Michael Malecela hapa. Kwa hiyo akisharudi hapa.